Asifiwe. ODM. ODM. All protocol observed. Nachukua pia mimi nafasi hii kwanza kukaribisha viongozi wetu wa ODM. Hizi mikutano tunazihitaji mingi, sio Kakamega tu, tunataka hata tukuje Nyanza, tuendelee namna hivyo mpaka Coast. Zinapeana watu wetu motisha ili ya kuchunga chama. Lakini ningependa, kwa sababu hatuna time, kusema ya kwamba mimi natoka Budalangi na Budalangi is a border constituency. As Kenyans, tukiwa shule tulikuwa tunafundishwa tukue patriotic to our country. But something is happening that is making us not to think we are patriotic to our country once we get powers. Kwa sababu juzi Mheshimiwa Rais alisema akiwa huko Northeastern ya kwamba vitambulisho zile border counties or border constituencies zisifanye vetting. We are making a very big mistake to our country. Hata Trump, America ndio developed country, lakini bado anachunga nchi yake isiwe infiltrated na foreigners. Kenya sisi tukiwa kwa border, watu watatoka nje, watachukua vitambulisho zetu, watachukua passport zetu. Watoto wetu hawataenda ng'ambo kwa sababu maforeigners wakora watatumia passport zetu. We will be blacklisted in the whole world. Our boys and girls will not go for further studies, will not go for employment outside, will not do anything. We are trading on very dangerous grounds. These people, we will employ them because they have IDs. Ukitangaza unataka polisi Budalangi, wote watatoka Uganda, watakuja, watachukua nafasi yetu na watakuwa State House. Hao watu watakuwa jeshi. Ni nini itawazuia kuharibu nchi yetu? Therefore, as a delegate wa ODM kutoka Western Province, which is a border county, no, no, which is a border region, tunataka kuambia Mheshimiwa Rais, tunajua anataka kura, lakini let's get genuine votes. Tusiallow Alshababu waingie hapa Kenya, waanze kupenetrate, waende Amerika wafanye makosa, alafu watasema wakipata hiyo kitambulisho Alshabab ni ya Kenya, so Kenyans will be Alshabab all over. You will be blacklisted, you will not go anywhere. It's something that you must stand up, whether you are in broad based or you are not, and say no. Watu kuchukua kitambulisho yetu vile wanataka. Lazima turudishe vetting ama from border constituency. And I know what it means. Hata hii mikora wakianza, wanaanzaga na sisi. Wanatoka huko na vitambulisho, sisi ndio wanaanza kulima. Kwa hivyo naomba hiki kikao lazima kijadilie hayo maneno na tutoka hapa na resolution kwa hii serikali.
Asante sana. All protocol observed, starting the deputy interim party.